Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani tunafahamu kwamba siku ya kesho ni tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, ni dabi ya Kariakoo upande wa Yanga na Simba wanakutana tena. Dabi iliahirishwa tarehe 8 ya mwezi wa 5, sasa ni kesho tarehe 3 ya mwezi wa 7, Simba na Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Timu zote tambo za huku na kule, ni nani anashinda? Kama kawaida tunafahamu hawa ni watani wa jadi, kutaniana ni sehemu ya jadi zao. Ni kwamba Yanga yaweka nusu bilioni mnyama afe kesho. Yanga yaweka nusu bilioni mnyama afe kesho. Baada ya GSM kukubali kufanya kazi na aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji, sasa mabosi hao wameelekeza nguvu kubwa katika mchezo dhidi ya Simba unaofanyika kesho Jumamosi uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Manji alikuwepo katika mkutano mkuu wa Yanga wa kupitisha katiba mpya na ya mfumo wa mabadiliko uliofanyika Jumapili iliyopita kwenye ukumbi wa DYCC Chang'ombe jijini Dar. Katika mkutano huo Manji alitoa kauli ya kushirikiana na viongozi wa Yanga waliopo sasa ambao ni GSM ndio wamekuwa mstari wa mbele kusimamia mambo mengi ikiwemo ishu za usajili, bonasi za wachezaji katika mechi mbalimbali. Chanzo cha uhakika kutoka ndani ya Yanga kimeliambia Sport Extra kuwa uongozi wa timu hiyo umeandaa dau kubwa ambalo litahamasisha ushindi katika mchezo huo. Mtoa taarifa huyo aliongeza kwamba baada ya GSM kuweka shilingi milioni 300 na wanachama wa klabu hiyo wameahidi kuongeza shilingi milioni 200 akiwemo Manji na kufanya jumla kuwa shilingi milioni 500 ambazo ni nusu bilioni. Ni kweli kuna kiasi kikubwa kiliahidiwa na wadhamini wa timu ambao ni GSM kutoa hamasa ya ushindi dhidi ya Simba, waliweka shilingi milioni 300 ili Simba wafungwe. Hiyo ni baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu ambapo pia wanachama wengine waliahidi kuongeza dau kuhakikisha Simba anafungwa na Yanga. Walioahidi kuongeza fedha hiyo miongoni mwao ni Manji ambapo wenyewe kiasi chao ni shilingi milioni 200, hivyo ukiziunganisha pamoja inafika milioni 500, kilisema chanzo hicho. Mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Yanga Dominic Albinus alisema tunatarajia kuwa na kikao cha wachezaji kabla ya mchezo, masuala yote ya bonus yatafahamika. Unaambiwa hivyo kwamba Yanga Sports Club wao wachezaji wameahidiwa nusu bilioni ili waweze kupata ushindi mbele ya Simba. Lakini nikwambie kwamba na Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi lakini pia mwekezaji ndani ya Simba Sports Club, yeye ameahidi milioni 300 kama Simba itaweza kupata ushindi mbele ya Yanga. Simba wameahidiwa milioni 300, Yanga wameahidiwa milioni 500. Je, kati ya aliyeweka milioni 500 na aliyeweka milioni 300, unahisi ni timu gani ambayo inakwenda kupata matokeo katika mchezo ambao unachezwa siku ya kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa? Unaweza ukaweka predictive, unaweza ukaweka maoni yako hapo, lakini pia na matokeo ambayo unahisi yatatokea baada ya dakika 90 kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next, bye bye.